Unaona kama unapoteza muda tu.
Boom.
Huyu naye hana shughuli za kufanya.
Jamani.
Amerudi. Haya, umeanza sasa, umeanza.
Yaani kila jambo ni nongwa.
Kila kitu na bana, nimekutuma message bana, nimekumisa. Ni vizuri, ni vizuri.
Noma. So kodi yangu ya pili inatoka Tanzania hapa hapa +255. Mwanetu Kirungi Mbosso amepost amesema O ni Ozalima tayari.
Sawa.
Na D ni DJ tayari.
Oya Mr.
Bado bado B.
DJ. Yo, umefanya jambo Mr. DJ.
Umemwelewa? Anasema O ni Ozalima tayari, D ni DJ tayari, bado B.
Mimi napenda hiyo biti. Oya Mr.
Mna pumzi tumalize au tusubiri kwanza?
Bado kuna
B aliposti kabla kuanza kurelease hizi ngoma.
Oh yeah, Mr. DJ.
DJ ndio. Kidogo tu huu, kidogo.
Afu tuendelee.
Ile beat ile, yani tunapovuta afu Oya Mr.
Afu tuendelee.
DJ.
Den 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 den.
Hapo hapo unajijua. Ai. Yeah.
Eti siangesema kana niyanunua.
Walete, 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 walete. Mama. Hey. Imagine upo kwenye ule mbasi wa Flying Fish. Kuna nini? Maskini. Kwenda. Pa, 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 pa. We DJ Dion. Pa, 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 pa. Hatari. DJ basi.
Ehe. Haya.
DJ basi.
Tutakutunza DJ. Sasa Mbosso anasemaje?
Okay.
O ilikuwa ni Ozalima na D ndo hii DJ tayari. Mara ya kwanza aliposti ODB. Kwa hiyo akaitoa ile O Ozalima, ametoa D DJ. So anauliza B, mna pumzi tumalize au tusubiri kwanza?
Tunayo tu. Pumzi itakuwa ni nini? B itakuwa ni nini?
Hapo sasa.
Baba.
O Ozalima, D DJ, B
DJ. B baba. Baby. Amana buju ishatoka buju buju
B.
burudisha.
buju.
Ozalima DJ, DJ Ozalima burudisha. Burudisha.
Burudisha.
Buruda, DJ Ozalima buruda.
Tusubiri tuone nini
Billion.
Tusubiri.
kitatokea.
Yeah.
Sawa, mimi ninayo code kutoka kwa Big Brother Master J. Amepost kupitia Instagram yake, anasema mwaka 1999 ndo post na maelezo yake anaanza hivyo ya caption. Anasema leo nimemkumbuka sana msanii wa hip hop wa zamani aliyekuwa anaitwa Hashim Dogo. Sijui huyu mwamba aliishiaga wapi. Nilifanya naye kazi mara moja tu kwenye huu wimbo wa Unique Sisters ambao walimshirikisha. Hashim alikuwa mbele ya muda sana. Respect kwake popote pale aliko. Bana, afu akaandika kikundi Unique Sisters pamoja na Hashim Dogo akishirikishwa wimbo Sikiliza mwaka 1999 kupitia Instagram yake. Anazungumza Hashim Dogo, jina ambalo linatajwa sana kwenye muziki wa hip hop na watu wakijiuliza ni nani, yuko wapi, lakini miaka mingi inaonekana huyu bro alikuwa na flow kali sana kwenye uchanaji na ndio maana jina lake limestuck kwenye vichwa vya wadau wa muziki ambao walikuwepo kwenye sanaa kwa muda mrefu sana.
Sana. Yeah. Naogopa watu wanasema sio kwamba alikuwa na vitu vingi.
Kwa maana
Yaani sio kwamba magoma alikuwa ni mengi, labda asemu hivyo.
ndio maana nakwambia flow kali, yani alikuwa na flow kali sana.
Noma, maana yake ilikuwa sio ya kawaida hiyo.
Na mimi napata mashaka na hilo jina la mwanzoni la Dogo. Ukisikia kama Dogo, sijui ilikuwa inatumika vipi. Labda alikuwa mdogo mdogo sana,
Yeah.
Alipoanza
lakini kazi yake ilikuwa kubwa. Yani ukimsikiliza unaona kabisa ni mtu ambaye kama ana uzoefu wa muda mrefu, na anatajwa pia kama miongoni mwa waanzilishi wa kikosi cha Mizinga Kinondoni hapo.
Wow.
Kuna jamaa mmoja aliniambia sasa hivi huyu aliyekuwa akiitwa Dogo Hashim sasa hivi ni ustazi bana, mtu Fulani hivi anapiga zake ibada, hataki kabisa mambo yenu.
Wow.
Haya mama.
Kwa hiyo msimtafute, mwacheni.
Alafu kama vile inakuwa kama vile wasanii wengi wa hip hop wa huo.
Ndo huyo ambaye Masajai anamuulizia.
Ndio huyo anayemuulizia.
Masajai alikuwa hajui sasa ndo umemjuza maana yake.
Ndio hivyo sasa, anamuuliza yuko wapi? Yule dogo Hashim.
Ostazi.
Yeye bwana anamtukuza Mwenyezi Mungu, anafanya ibada.
Safi kabisa.
Hayupo huko tena.
Mambo ya muziki ya mnyiendeleeni nayo mambo yenu. Mimi bwana.
Niendeleeni nao.
Kwa master yupo lakini upande wa pili pale.
Bwana wa pili bwana endelee zake kumwabudu Mwenyezi Mungu, anatekeleza jukumu
Safi kabisa.
Ndio.
lililomfanya awepo hapa duniani.
DJ basi.
Nice. Nice.
DJ.
Lazima ni msisitizo. Haya. Ni mtu ambaye yupo kwenye game muda mrefu, amefanya vitu vikubwa na anaendelea kufanya vitu noma. Ali, mambo vipi?
Anakuaje mzee?
Unyama?
Unyama mwingi ndugu yangu.
Hivi kwa mfano Alikiba anaweza akapiga ile yo watu wakajua ni Ali. Alinipishe, ukiachana na kujitambulisha, Alinipishe, una alama yako yoyote, sign tune yoyote ambayo unaamini ukiipiga watu watajua ni wewe?
Pishi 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 alini pishi, washaelewa dunia nzima.
Kweli kweli. Uko bichi nini mzangu? Mbona upepo mwingi?
Amna, nipo tu nyumbani huku kwetu, upepo, miti mingi, si unajua Ukonga huku.
Kweli.
Yeah.
Hivyo umejengaga huko Ali?
Huku hapa na mimi nimejenga sehemu nyingine, huku nimepanga.
Hebu tupe mahesabu hapo. Unajenga sehemu nyingine, unapanga sehemu nyingine. Kwa nini?
Timing, si unanielewa hapo? Timing, life, maisha ni timing. Kwa hiyo unaweza ukajenga lakini mwenyewe ukapanga, tegemea na harakati zako zipo wapi na wewe mwenyewe labda kiwanja ulipata wapi. Kwa hiyo huwezi kuwa umejenga Kibaha kwenda ukakaa Kibaha wakati harakati nyingi ziko mjini Dar es Salaam town. Sometime moja unaweza kupigiwa simu saa 8 usiku atakiwa kufanya interview Mela Crown kama hivi, unafanyaje sasa? Mimi nipo Chalinze.
Nyumbani kwako umejenga.
Umejenga basi, kwa sababu umejenga ndio ukakaa. Hamna, maisha mengine yanatakiwa yaendelee, kwa sababu ili ufike sehemu lazima uwe karibu na sehemu.
Hongera mzee wangu, ngoma yako mpya kali sana. Huyu feki. Ilikuwaje yani?
Yeah.
Imetokea nini hadi ukagundua ni feki?
Unajua vitu tunavyovifanyaga, tunavyoviimba na tunavyoviandika, saa nyingine vinakuwa vipo vya ukweli, vingine sio vya ukweli. Mfano huyo feki ni ka story fulani tu hivi ka mtu wangu fulani ambaye nipo naye karibu anaitwa Shoma. Kwa hiyo yeye aliniambiaga hapana hivi na hivi, kuna issue zake fulani alinipiga story. Unajua sisi tunaishigi kwa story sometime moja. Yaani mtu anaweza kukaa ukaonaga hata tukio limetokea ukasema sasa limetokea hivi. Kwa hiyo unaweza ukaondoka nalo kwenye ubongo wako ukaishi nalo, ukakaa nalo hata siku tatu siku nne, afu ukasema mbona linawezekana, kumbe likawa ni hivi. Kwa hiyo sometimes ukajikuta tu linaingia kwenye system bila wewe mwenyewe kufikiria, lakini katika uhalisia unajua kabisa hiki kisa nilikipata sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo story ilikuwa ni ya kweli, lakini hainihusu sana kwa sababu ni mtu, ni mshikaji wangu, ni mambo yake ya huko, lakini hiyo idea ilinipata tu, kasemaga subiri basi niifanye ili iwe hivyo.
Ali, mapokezi ya kazi yako mpya yapoje? Kwa sababu nikiingia sehemu kama YouTube nakutana na akaunti ya Alinipishe ambayo ina subscribers wengi, videos nyingi, views wengi, ila sikutani na wimbo mpya wa Alinipishe. Nakutana na wimbo mpya wa Alinipishe kwenye YouTube account nyingine kabisa, haijafikisha hata subscribers 100. Imekuwaje hapo ndugu yangu?
Yeah, nashukuru sana. Yaani hilo swali umeniulizaga swali zuri. Pia alikuwa nataka watu wengi wajue kwamba hiyo akaunti unayoiona haijafika hata subscribe 100. Mimi na akaunti mpya kabisa ya YouTube, kwa sababu YouTube yangu hiyo ya kwanza ambayo unaonaga ina yani watu wengi, tuzungumze Kiswahili, sababu yani watu wengi, hiyo ilikuwa ina mambo mengi. Alafu unajua mimi nilikaa kwenye sehemu nyingi kufanya kazi na watu, na kipindi nafungua hiyo account ya YouTube ndio kipindi alikuwa watu hatuelewi, yani hizi process za kuingiza kipato kwenye miziki yetu kwenye platform alikuwa hatuelewi. Lakini baada ya kuja kushtuka na kukaa na watu ambao wananiambia kwamba Ali, unaweza ukafanya kitu fulani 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 na Mungu akakusaidia ukafanya hivi na hivi na ukapata kipato chako kupitia jasho lako ambalo unalipambania. Kwa hiyo nikaja nikakaa, kwa sababu hiyo YouTube ni ya muda sana, kama unaichunguza ni ya muda sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimevisahau, kuna vitu kwa hiyo kwenda kuwaomba tena YouTube, kwa sababu walikuwa nishafungua mambo ya platforms wanahitaji kuwa na YouTube, nikaona ni mzunguko ni mkubwa. Sasa mimi nikaja nikasema hebu ngoja nifungue akaunti mpya ya YouTube. Kwa hiyo akaunti yangu unavyoionaga ni mpya kabisa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi napenda kuambia mashabiki zangu wajitahidi sana kwenda kwenye akaunti yangu kusubscribe, kufanya vitu vingine ili mradi akaunti yangu ikue. Hiyo nyingine wala sina muda nayo kwa sababu Sina uwezo wa kusema hii alinipisha na imiliki. Hiyo mpya ambayo unaionaga hiyo ndio ni akaunti yangu mimi. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi watasupport kwenye akaunti yangu hiyo hapo, ili alinipisha yule sasa arudi awe na power ya kuleta burudani zaidi.
Kwa hiyo ile ambayo ina namba ya watu wengi, maana yake si itakuwa inakufunika mzee wangu kwenye hii mpya. Unafanyaje kuhakikisha ile haipatikani tena?
Kuna hilo swala linafuatiliwa. Mimi naamini kwanza mpaka una nimefungua hivyo, unajua mimi nina mashabiki zangu. Alafu naamini kwenye mipango na kazi na kuna kuintroduce kitu ambacho nataka kukifanya. Mfano kama hapa ninavyoitangaza YouTube yangu, jamani, na YouTube mpya, nashangaa hata watu waliokuja, hiyo nimeifungua ina hata muda mrefu. Hata watu waliokuja pia wamenipa moyo kwamba kuna watu kumbe wamekuja kulicheki huku. Kwa hiyo the way mimi mwenyewe nitakapofanya juhudi zangu na kazi na vitu vingi ambavyo nitavifanya, mimi naamini watu watakuja, kwa sababu hata hiyo account hiyo unayoiona na watu wengi ndio account ambayo mimi nilianza nayo, hata watu walikuwa hapa ambao kulipwa lipwa ili walikuwa watu hatujuagi. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hiki muziki ulipochangamka na mambo yamekuwa ni mengi, itakuwa.
Inshallah, inshallah, inshallah Ali.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
92.1 Crown FM. It's the right time. Time, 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 time. Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni The Throne.
Washa redio yako.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.